Naam, ni afueni kwa jamii za wafugaji katika kaunti ya Isiolo baada ya kuzinduliwa kwa vituo vya kusambaza maji kwa wakazi wa vijiji mbalimbali. Mradi huo unalenga kuwanufaisha wenyeji na mifugo wao kando na kufanikisha kilimo. Michael Adhinya anaarifu zaidi.
Katika wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo, wakazi hawa wana kila sababu ya kufurahia baada ya kupumzishwa mzigo wa tatizo la uhaba wa maji.
Vile tulipopata hii maji, vile hii mifugo imekaa nyumbani, usafi imekuwa juu, malnutrition imepungua, ikakuwa chini.
Tatizo hili la ukosefu wa maji liliwalazimu kutembea kwa zaidi ya masaa 2 ili kupata angalau mtungi mmoja wa maji.
Haya, wamama pia waliumia sana, walishikwa na kifua kwa sababu ya kubeba hiyo maji kwa mgongo ama kwa kichwa. Sasa hawakuwa na time pia ya kukaa na watoto.
Ila kupitia kwa mradi huu, wafugaji hawa sasa wanatarajia kupata maji safi pamoja na malisho kwa mifugo yao. Vilevile uwepo wa maji haya umewasaidia kujifunza masuala ya ukulima kando na ufugaji.
Sasa mifugo yetu inakunywa tu hapa na inapata nyasi wa karibu, maziwa imeongezeka. Hii maji ilitusaidia kwa banda ya mashamba, banda ya watoto, watoto wamekuwa na afya.
So this effort, as I mentioned, part of what it does is it makes sure that the food, the livestock, the crops, the resources are available so the kids can get that basic nutrition that they need. This is part of an effort not only here in Isiolo and Aruu, but part of a global effort of USAID, also throughout all of Kenya.
Through this partnership, we have actually achieved the promises that we made to our communities. One of the promises was access to clean water. The conflicts that were incessant in these areas has reduced because now people are not competing for water and pasture because they have reduced that competition that used to be there.
Michael Athinya, Runinga ya Citizen.